Ufunuo kuhusu Afrika na akatupa agizo kwamba tunatakiwa kuomba. Watu wote tunaolitia jina la Kristo tunatakiwa kukusanyika tuombe kwa ajili ya kuiombea Afrika. Na nilijaribu kuzungumza kwa ufupi, lakini kwa hivyo naweza nikasema tena kwa ufupi ni kwamba Kristo alinionyesha thamani ya Afrika na nikadokezewa, nikaambiwa kwamba Bwana akaniambia kwamba sikiliza Esther, wokovu haukuanzia Ulaya, ulianzia Afrika. Na Mungu anatarajia Afrika kuwe na uamsho, na ndipo kutakapotokea uamsho halisi katika bara la Afrika, na Kristo ndipo atakaporudi. Kwa sababu niliona hivi, Kristo atakaporudi, Biblia inasema ya kwamba kutakuwa na nchi mpya na mbingu mpya. Ukiangalia katika ulimwengu wa roho itakuwa Afrika. Kwa hiyo ni vizuri Afrika yetu tuisamini na tuikabidhi Kristo aitawale, nasi tutamuona Mungu akijidhihirisha katika bara la Afrika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengi, kwa sababu inawezekana kihistoria ulisikia ya kwamba walikuja wazungu wakatuletea injili huku, lakini ni sawa, sio mbaya, lakini kiuhalisia unaposoma kihistoria, Yesu mwenyewe alipozaliwa tu alikanyaga katika bara la Afrika, na hilo bara la Afrika Mungu alikuwa ameliandaa maalumu kwa ajili ya kumficha Kristo wakati anatafutwa na Herode. Na ndio maana akaniambia ya kwamba wokovu ulianzia Afrika. Unaposoma Biblia, Waisraeli hata kulipokuwa kunatokea njaa walikuwa wanakimbilia Afrika. Ni wapi huko? Misri. Sio tunaelewana watumishi wa Mungu? Sasa na hapa kwa ufupi nikukaribishe kila mmoja tujiandae, tutakutana pale Dodoma kwa ajili ya kuomba. Tutakuwa na siku 3 maalum kwa ajili ya kuiombea Tanzania pamoja na bara la Afrika. Ni vizuri kama utakuwa miongoni mwao ambao utapaza sauti kumlilia Mungu kwa ajili ya bara la Afrika. Mungu akubariki sana. Lakini nina tangazo lingine niwakaribishe. Biblia inasema ya kwamba awahurumiaye maskini anamkopesha Mungu. Biblia inasema hivyo. Nakumbuka hii ni huduma ambayo imekuwa ikiendelea sana na hasa kanisani kwetu. Baba yetu amekuwa na maono mara nyingi sana kwa ajili ya kuhudumia wazee wasiojiweza, lakini akihudumia watoto yatima na wenye mazingira magumu. Lakini nakumbuka sasa mimi toka mwaka jana nilipata ufunuo, nikaeleza kwenye grupu langu ya kwamba nilisikia ndani yangu ya kwamba tuanze kuwasaidia watoto wasiokuwa na uwezo kwenye eneo la elimu pamoja na mambo yote yanayohusiana na mtoto. Mpaka sasa hivi tuna watoto kadhaa ambao tunawahudumia. Wakati mwingine, kwa mfano kwenye Pasaka tumepeleka mavazi, tumepeleka pamoja na chakula, tumekula pamoja nao. Ingawa sikuwepo, watendakazi walikuwepo, waliwapelekea watoto mavazi. Na ni huduma ambayo imetokana na chemichemi iliyomiminwa kwa baba yetu. Kwa hiyo na sisi watoto tunapita humo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema hivi, ni kukaribisha mtumishi wa Mungu naye nitazama, na mtumishi wa Mungu yeyote utakayeguswa kwa ajili ya kuchangia huo mfuko maalum kabisa kwa ajili ya watoto. Tunawasaidia kuwanunulia madaftari, viatu na sare za shule na mahitaji yote. Kiukweli namshukuru Mungu kwa sababu hatuhudumii tu walio Wakristo peke yake. Tuna watoto wengine kabisa ni Waislamu. Tuna watoto wengine kabisa ni Waislamu, lakini tuliguswa wakati tunapita ule mtaa. Tukakuta mtoto mmoja ambaye hana mwelekeo. Ni mkubwa, ana miaka kama 10, lakini hakuna nafasi ya kwenda shule. Tulipomtazama tukamwonea huruma, tukamchukua tukamweka ni miongoni mwa watoto ambao tumewapeleka shule. Na kuna watoto wengine, kuna mfano kuna mtoto mwingine, watoto kama watatu waliachwa na wazazi wao, mama yao alifariki na baba yao alifariki, wakaachwa na bibi yao ambaye ni kipofu. Kwa hiyo hawana uwezo Kwa aina yoyote, yani hawajiwezi kwa sababu hakuna. Manake watoto wale wanahitaji kuhudumiwa kuanzia mavazi, chakula na kila kitu. Lakini acha nimshukuru Mungu, wapo watu ambao wanaguswa kuwasaidia watu kama wale. Kwa mfano tena kuna watoto wengine wako kama watatu pia, wa kike wawili na wa kiume mmoja. Mama yao alifariki. Baada ya mama yao kufariki, baba yao akapatwa na ugonjwa unaoitwa stroke. Kwa hiyo muda wote amelala. Na wale watoto wanahitaji pia kusoma, lakini wanahitaji kula na hawana msaada wa aina yoyote. Na hao pia ni miongoni mwa watoto ambao tunawasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine wengi, siwezi kutaja wote, lakini tumekutana na familia za namna hiyo. Siku moja nilizungumza nikasema kwamba kanisa, miongoni mwa kazi kanisa iliyopewa ni pamoja na kuwasaidia wenye uhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa kuna watu wahitaji, hata unaposoma Biblia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, wanafunzi wa Yesu walipokuwa wanaendelea na huduma ya Mungu, wakakaa wakaulizana, tufanye nini kwa ajili ya wajane pamoja na wahitaji. Kukawa na kikundi maalumu, wakapewa watu fulani kazi hiyo maalumu kwa ajili ya kuisimamia, kuwasaidia watu wasiojiweza. Na ndio maana Yesu anasema hivi, nalikuwa katika ugonjwa haukuja kuniona. Sio Yesu mwenyewe. Nilikuwa na njaa haukunipa chakula. Nilikuwa ni uchi hukunivisha. Alikuwa na maana gani? Alikuwa na maana ya wale watu wasiojiweza. Kwa hiyo wewe ambaye Mungu amekupa neema, angalau una uwezo hata wa kutoka hapo, ukatoka nyumbani ukaenda kutafuta chochote ukarudi na chochote. Hiyo neema unaweza ukasimama badala ya Mungu kuwasaidia wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huwa pia tuna kazi ya kuwasaidia wazee. Huwa kila mwaka tunawakatia bima. Nafikiri mtumishi wa Mungu aliyekuja mwaka jana kwenye kongamano uliona kulikuwa na wazee ambao walipewa kadi kwa ajili ya bima. Kuna wazee wengine jamani hawana hata msaada, lakini wanaumwa, hawana msaada. Kwa hiyo mara nyingi kanisa tunatakiwa kuwasaidia, na hili tusiwe na ubaguzi, tusichukue tu Wakristo peke yao, hata watu wasio na dini kabisa tunaweza kuwasaidia, na ikawa ni injili safi kabisa, na tukawavuta watu wengine kwa namna hiyo, na tukawaonyesha upendo wa Kristo kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini nikukaribishe, kuna magrupu ya maombi ambayo unaweza ukataka ukawaona watumishi wa Mungu pale. Kuna grupu moja linaitwa Bado Kuna Ushindi, familia ya Bado Kuna Ushindi. Kama unaweza ukajiunga, wenye simu hizi za kisasa, unaweza ukawaona ukaungwa hilo kwenye hilo grupu. Hilo grupu utakuwa unapokea maombi na sehemu na tofauti tofauti na sehemu yoyote tutakayokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna grupu la maombi WhatsApp linaloitwa Maombi ya Mashujaa, ambayo utakuwa unapata kila siku kuanzia saa 4. Yapo maombi ambayo tunaomba live kila siku yanayoongozwa na watumishi wa Mungu Daniel pamoja na Emmanuel Sande, lakini na saa 11 alfajiri. Maana yake muda wote ni maombi. Lakini saa 7 kamili mpaka saa 7 ni grupu linaloitwa Msaada wa Yesu kupitia Esther Masanja linaloongozwa na mimi. Kwa hiyo utakutana na muda wa kuomba vizuri kabisa. Kwa hiyo maana yake kwa usiku utaomba maombi mengi sana. Na kwa nini sasa Mungu alitupa kutengeneza hayo magrupu? Kwa sababu tunataka watu waombe. Tunachoamini sisi ni kwamba kila mtu anayejua kuomba vita kwake ni rahisi, kwa sababu kushindana kwetu si juu ya falme, si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunaamini katika kuomba ndo napiga vita. Ndio maana Paulo anasema nimevipiga vile vita vizuri. Unapoangalia historia ya Paulo huwezi kuona amepigana mahali ngumi, hapana, isipokuwa alikuwa akipigana katika maombi. Haleluya. Kwa hiyo mimi ninaamini maombi. Maombi yana nguvu ya kubadilisha chochote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusalimiane hewani hivi.
Wangapi tuna amani? Mimi nina amani. Vigelegele basi. Naomba leo nisikilize kwa umakini kabisa. Jumbe wa leo unahusu siri, ijue siri ya mbinguni. Naomba nisikilize kwa umakini kabisa. Natamani nizungumze taratibu. Alafu mwisho utaelewa ninachomaanisha au Kristo alichokuwa akimaanisha, kwa nini alileta huu ufunuo. Naomba nisikilize vizuri kabisa kwa umakini. Hapa leo nitakufunulia siri ya ufalme wa giza unavyotenda kazi na ni namna gani unaweza ukawa mshindi kwenye maisha yako, na popote utakapokanyaga hakuna wa kukushinda. Haleluya. Hebu simama kwanza tuombe, kwa sababu sioni kuna hali ya hewa sio nzuri. Simama tuombe. Kila mmoja afungue kinywa chake. Tuombe wote. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninalitukuza na kuliinua jina lako. Asante kwa ajili ya muda mzuri na jioni nyingine ambayo neema yako yatosha. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwanakondoo, nami ninasimama Bwana, ninakwenda katika ulimwengu wa roho, ninategua kila mitego na kila uwepo wa shetani eneo hili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatangaza kila ngome ianguke kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa ya kwamba tukamate kila elimu inayojiinua kinyume na elimu ya Mungu. Ninaitangaza kuiangusha kila fikra ya kuzimu, ninaiangusha kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninateka hili eneo kwa damu ya Yesu. Nami Bwana, ninanyamazisha kila ufahamu wa kibinadamu, ufahamu wa kuzimu, mawazo ya kuzimu, raba shanda la wasika. Ninaapisha anga, achia haki kwa damu ya Yesu Kristo. Nami ninatangaza mbingu zifunguke eneo hili, Bwana, ufalme wako uje, nguvu zako zije. Raba shanda la wasika, ora papa rika saka karaba shanda la wasika. Kwa damu ya Yesu Kristo ninafukuza kila uwepo wa shetani, ninafukuza kila utendaji wa shetani kwa kazi zako, kwa maandalizi yako, ninafuta na kuondoa kabisa kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana, eneo hili linazungushiwa uwepo wa Mungu na moto wake hili eneo, moto wake kwenye hili ardhi, moto wake kwenye mipaka hii, moto wake ardhi, moto wake raba sita. Viumbe vyote vilivyopo eneo hili havitatumiwa, kila nafsi ya mwanadamu haitatumiwa. Raka shaka, nafunga mlango kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwanakondoo. Ninakushukuru Jehova kwa sababu umetenda. Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nitazungumza ushuhuda, ijue siri ya mbinguni. Nakumbuka hiyo siku tulikuwa katika maombi na ilikuwa ni alfajiri. Kipindi kile tulikuwa na maombi ya saa 10. Ya saa 10 tulikuwa na maombi ya saa 10 kila siku alfajiri mpaka saa 12. Naomba binti yangu tu ungetulia, ingekuwa ni nzuri zaidi. Na ningependa niombe utulivu. Najua siku huwa hazifanani. Sijui leo unaionaje siku ya leo. Naona mimi tu. Naomba tujitahidi kushika kanuni siku ya leo. Kwa sababu vita ya leo sio ya kawaida kabisa. Sio ya kawaida kabisa kama unavyodhani. Sio ya kawaida. Kwa hiyo kuna connection kubwa katika ulimwengu wa roho yenye kuharibu mpango wa Mungu siku ya leo. Kwa hiyo unaweza ukashangaa, ngoja nizungumze hiki. Unaweza ukashangaa uko kwenye ibada ukashangaa kuna vimawazo fulani vikaja ndani yako. Ni shetani anajaribu kuharibu mpango wa Mungu ndani yako. Au ukashangaa kuna kitu fulani kinatokea ambacho kinakuondoa kwenye utulivu. Kuwa makini. Sio, unanielewa? Kuwa makini, kuwa makini, mtumishi wa Mungu. Nakumbuka hiyo siku tulikuwa katika maombi ya alfajiri na tulikuwa tuko kwenye kipindi cha toba.
Wakati tukiendelea na kutubu, nilishangaa sana kwamba kila mtu alishikwa na nguvu ya toba kuliko kawaida, na kila mtu alikuwa akigaragara kivyake. Na mara mimi nilihisi uwepo wa Bwana katika kile chumba, na mara ghafla niliona jeshi la malaika limeshuka kutoka mbinguni. Lilikuwa ni jeshi kubwa sana, na nikaona kwamba mle ndani kumejaa malaika ndani ya kile chumba. Na kufumba na kufumbua, nakumbuka nilikuwa nimelala kifudifudi nikiwa na tubu sana, nikiwa nimezama katika toba. Walisogea malaika wakanizunguka, nikawa katikati. Wakati naendelea kulia sana, na mara niliona mwanga umetoka mbinguni ukanifunika mimi pamoja na lile jeshi waliokuwa wamenizunguka. Na mara nilisikia sauti Kristo akisema, muondoleeni hilo vazi. Na ndipo nilimuona mbele yangu wale malaika walipisha walipokuwa wamenizunguka, na ule mwanga ambao ulikuwa ni utukufu wake Kristo ulinisogelea sana. Na mara walisogea malaika wawili, mmoja upande wa kushoto na mwingine upande wa kulia. Walinigusa. Mmoja alinishika huku na mwingine alinishika huku. Walinisimamisha. Waliponisimamisha niliona huu mwili ulianguka, nikashuhudia Esther mwingine ameanguka chini, lakini huyu mwingine amesimama. Na nilipotazama nikaona sura yangu hii hii ambayo nilionayo, lakini alikuwa ni kiumbe wa ajabu nilivyoona. Huu mwili ulionekana ni mwili mchafu sana. Yaani nikaona ni kama gome la mti ambalo tayari limekauka. Nikauona hivyo mwili wangu. Lakini nikagundua kwamba ule mwili niliokuwa nimesimama nao, nimeshikwa na malaika, ulikuwa ni mwili mzuri sana. Siwezi kwa kweli kuelezea uzuri wake. Na nilishuhudia, nikawa nahisi kwenye kichwa changu kama nina uzito fulani hivi. Nilivyotazama sikuona hizi nywele za kwangu. Niliona kwamba nina nywele zilizokuwa zinafanana na Kristo. Na siku moja nilizungumza nikasema kwamba Kristo sio mzungu. Ukimtazama hafanani na wazungu kabisa. Watu wengine huwa wanasema anafanana na yule Brian mwigizaji. Hafanani. Ila naweza nikasema anaweza akafanana kwa mbali, lakini rangi yake sio ya mzungu. Naweza nikakwambia ni kama aina ya Mwarabu fulani anayeelekea kwenye Uafrika. Bwana Yesu asifiwe. Niliona na mimi nimefanana vile vile. Na kisha nikagundua kwamba nilikuwa na mavazi meupe. Lakini siku hiyo Kristo alikuwa na mavazi meupe yaliyokuwa yanang'aa sana kuliko kawaida nilivyokuwa nimemzoea. Nakumbuka kwamba alipiga hatua mbili akanisogelea. Wale malaika walipisha. Na nikaona kufumba na kufumbua lile jeshi wameanza kuimba wimbo. Kristo alinishika mkono wangu wa kuume. Alinishika mkono wake wa kuume. Na kisha wale malaika walikuwa wakitembea wanaelekea ni kama barabara inayopanda sana, mpando ambao siwezi kuuelezea. Wale malaika nakumbuka walikuwa wakiimba wimbo unasema, wastahili wewe duniani na mbinguni. Walikuwa wakiimba wimbo vile, lakini lugha waliokuwa wakiimba mimi sijui na sijawahi kuisikia popote. Lakini walipokuwa wanaimba mimi nilikuwa napata tafsiri kwa lugha yangu, huku ndani nasikia wanachomaanisha, lakini lugha wanayoimba sijawahi kuisikia popote. Na walikuwa wanacheza kwa stahili moja, yani utafikiri mtu mmoja. Na ndio maana mtu wa Mungu, mara nyingi mimi huwa ninasikitika sana ninapoona waimbaji wanacheza michezo ambayo wanacheza watu wa duniani, na wakati mwingine hiyo michezo yani jitu tuli mwanamuziki limeibuka na mchezo fulani, na sisi Wakristo kwa sababu tuna watu wanaufurahia na sisi tunauchukua vile vile tunakuja kuucheza kanisani. Huwa ninasikitika sana mimi kwa sababu siku moja Kristo alinipeleka paradiso, nikawaona malaika wanavyocheza kwa adabu na kwa unyenyekevu. Lakini siku hizi huku duniani ndio hivyo. Haleluya. Nikaona vile Kristo alikuwa amenishika mkono wake wa kuume, na mara tuliendelea mbele zaidi. Lakini mimi nakumbuka nilikuwa sikanyagi chini. Nakumbuka hiyo siku nilikuwa sikanyagi chini. Na mara nyingi sana Kristo alipokuwa akinichukua, miguu yangu ilikuwa haina uwezo wa kukanyaga chini. Isipokuwa nilikuwa natembea juu, sikuwa naweza kukanyaga. Na mara nikawa nashuhudia kwamba tunatembea, yani tunaenda eneo ambalo lenye mpando mkali sana. Na mara nilishangaa wale malaika huko mbele wakaanza kuimba, wastahili wewe mbinguni, hawataji tena duniani. Na ndipo nikagundua kulikuwa na hali ya hewa ambayo sio ya huku. Na mara tu nilianza kuhisi furaha, siwezi kukuelezea hiyo furaha. Amani sijawahi kuiona huku duniani. Na nilikuwa nasikia hiyo amani kutoka huku ndani. Na hali ya hewa niliyokuwa ninaiona na kuisikia na kuihisi huku duniani haipo. Na ndipo niligundua kwamba Yesu Kristo ananipeleka eneo la patakatifu. Na ndipo kufumba na kufumbua niliona kwamba tumeingia kwenye barabara nzuri. Hiyo barabara ilikuwa imepambwa kwa lulu za samani. Niliona rangi 12. Kuna zingine mimi huku sijui, hata siwezi kuelezea na sijui ni rangi gani. Lakini yalikuwa ni madini safi. Na hiyo barabara ilikuwa imetengenezwa kwa madini tupu. Lakini nilishangaa. Niliona wakati tumeingia kwenye ile barabara, nikaona kwamba ni kama tunaingia kwenye mji fulani. Kwa mfano, unapokuwa labda umekaribia Iringa, utaanza kuona majengo mazuri, yani na barabara nzuri zimekatisha. Niliona vile. Na ndipo nikasikia sauti ikiniambia ya kwamba huu ndio mji mtakatifu ambao watakatifu wanasubiriwa kuja kuishi. Nilishangaa kweli. Na ndipo nikaona ile barabara kubwa ambayo ndio tulikuwa tunaelekea kuelekea kwenye ule mji. Niliona maji yanatiririka kutoka huko mbele. Kutoka huko mbele tunakoelekea. Hayo maji yalikuwa ni meupe zaidi ya kioo, kwa sababu nilikuwa nikitazama hivi najiona sura yangu kama ilivyo maji yalivyo yale maji. Tuliendelea mbele wakiendelea kuimba vile wale malaika, lakini nilishangaa, niliona hata nyumba tofauti tofauti zilizojengwa tofauti tofauti. Nilimuuliza Kristo maana yake nini? Akaniambia, je, hukusoma? Nilisema hivi, hazina ya mtu ilipo na moyo wake upo. Imeandikwa hivyo. Na haya maneno aliyesema Yesu mwenyewe. Anasema hivi, msitoe ambapo nondo na kutu wanaweza kula. Ni afadhali kutoa mbinguni, kwa sababu hazina ya mtu ilipo na moyo wake upo. Na ndipo Bwana akaanza kunifundisha kwa habari ya watu wengi watakapofika mbinguni hawana makao. Sijui unanielewa? Mtu anayetoa anatengeneza makao ya baadaye. Na ndio maana Kornelio, ile mistari tuliyosoma jana, sura ya 10 ile kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba malaika alipokuja akamwambia hivi, Kornelio, Mungu ameona sadaka yako. Sio, unanielewa? Ameona sadaka zako na maombi yako yamekuwa ukumbusho. Sadaka zile zimeonekana wapi? Zimeonekana kule mbinguni. Alikuwa anajitengenezea makao kule mbinguni. Na ndio maana usifurahi sana. Kuna watu wengine wao wanasema nikikaribia kufa nitatubu. Unaweza ukatubu, lakini ukienda mbinguni unaweza ukawa chokola wa mbinguni. Haleluya. Kwa sababu utakuwa huna makao. Na Mungu ni mwenye haki sana kuliko unavyofikiri. Mbingu unaweza ukaingia mbinguni lakini ukawa huna makao. Na ndio maana kuna siku moja tena nakumbuka Bwana aliponichukua kunionyesha watumishi wake, mitume wake, alivyonionyesha ya kwamba wale mitume walikuwa na mataji tofauti tofauti sawa sawa na utendaji wa mtu. Na kuna watu wengine ndio wataenda mbinguni lakini hawatakuwa na mataji kabisa, yani hawatakuwa na zawadi. Kuna watu wataenda mbinguni watakuwa na zawadi mbinguni siku ya mwisho. Baada ya hukumu, Biblia inasema tutafutwa machozi na tutavalishwa taji. Haleluya. Na mara Kufumba na kufumbua, nikaona mbele yetu kulikuwa na jengo kubwa sana. Na hilo jengo mimi sikuweza kuona upana wake wala urefu wake. Ninachojua niliona ni jengo kubwa. Hilo jengo lilikuwa limejengwa kwa lulu safi. Na mara tulipokaribia, Kristo aliniacha kwa nguvu ambayo siwezi kuielezea. Maana kufumba na kufumbua sikujua ametokaje kwenye mikono yangu. Na mara kufumba na kufumbua niliona lile lango limefunguka na wale malaika waligeuka. Walipogeuka ndipo walipotengeneza njia ambayo Kristo alipita katikati yao na akaingia ndani. Lakini kufumba na kufumbua, mimi nakumbuka walikuwa wamebaki malaika wawili, huku na huku mmoja na huku mmoja. Na mara nilishuhudia, nilisikia sauti ikiniambia, wakinisemesha wale malaika, akasema hebu tazama. Niliona kule ndani, nilishuhudia, nikawa naona kama taswira ya kiti cha enzi, na nikawa naona sura ya mwanakondoo, yaani Yesu Kristo niliyekuwa naye ameketi. Lakini nilichokuwa ninaona alikuwa hawezi kutazamika, isipokuwa nilikuwa napewa uwezo wa kuona, ingawa sio kwa namna ambavyo natakiwa kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara nikaona jeshi kubwa sana linazunguka kile kiti. Niliona kila jeshi lilipita, lilizunguka mara 12, na nilishuhudia majeshi 12 yalipita pale, na kulikuwa na mavazi tofauti tofauti. Lakini cha ajabu mimi sikuweza kuona vichwa vyao wala nywele, isipokuwa niliona jeshi moja ambalo nikapewa tafsiri, nikaambiwa kwamba hili ni jeshi la makerubi ambao ndio ni wakuu wanaolinda kiti cha enzi. Hao ndo nilishuhudia. Nilishuhudia kwamba walikuwa wamevaa mavazi kama wanajeshi, na nilishuhudia walikuwa na viatu ni kama vya dhahabu, lakini walikuwa wamevaa mavazi kama wanajeshi vile vile. Na nilishuhudia nywele zao zilikuwa kama nywele za kahawia. Haleluya, nilishuhudia hivyo. Na hao walizunguka mara 12. Lakini nilishuhudia kulikuwa na jeshi lingine, walikuwa ni kama, ukitazama unaweza ukaona sura zao ni sura zenye upole sana, na walikuwa wanaonekana hapa tu. Walikuwa wanaonekana hapa tu, walikuwa wamefunikwa. Hata hivi viwiko vya mikono sikuweza kuviona, na walikuwa wakifanya hivi, mavazi yao ni makubwa mazuri yenye kupendeza sana. Lakini wote wale walikuwa wanapita kwa stahili nzuri na wakiimba wimbo wenye utukufu. Sijui hata nikuelezeje. Mimi kufumba na kufumbua ilikuwa ni yani nikwambie ni kitu ambacho huwezi kuambiwa fanya hivi, utajikuta wewe mwenyewe umefanya. Mara kufumba na kufumbua nilijikuta nimesujudia. Na nilipokuwa ninasujudia na wale malaika kumbe wamesujudia, walikuwa waliokuwa upande wangu wakinipa tafsiri. Kwa sababu kila jeshi lilipokuwa linapita wananieleza hili ni jeshi fulani, hili ni jeshi fulani, hili ni jeshi fulani. Nikaona wale malaika ambao walikuwa wazuri wenye kupendeza, nyuso zao wana sura nzuri zenye kuvutia. Nikaambiwa hawa ni jeshi la wajumbe, yaani alikotoka Gabrieli, jeshi la wajumbe. Na ndio maana hata hapa wapo hao malaika, wapo kwa ajili ya kupeleka ujumbe kwamba tunasema nini. Hao ndo wako hapa leo, wanasikia tunataka nini, tunasema nini, wabebe wapeleke kwenye kiti cha enzi. Hao malaika wapo hata hapa sasa hivi, kundi la Gabrieli. Na nimeshangaa sana, na ndio maana nimekwambia kwamba leo jitahidi uwe makini. Sijui kama unaiona hii hali ya hewa. Kwa watu wa rohoni wananielewa. Kuna kitu fulani ambacho kinatendeka siku ya leo, unaweza usijue. Nimeshuhudia kundi la malaika wa vita, nimeona wamekaa kwenye hii mipaka yote. Sijajua kuna nini, sijajua. Nimeona kwenye hii mipaka yote ya hili eneo, nimeona kuna malaika wameshuka. Sijajua kuna nini. Mungu anataka kufanya kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilishuhudia hivyo, na mara tu nilishuhudia kufumba na kufumbua. Wale malaika walipomaliza, nikaona jeshi la watu wengi sana, maelfu wasioelezeka. Nyuso zao huwezi kujua huyu ni mwanaume na huyu ni mwanamke, huwezi kujua kabisa. Na ndipo Bwana ni wale malaika wakaniambia hilo ni jeshi la watakatifu. Shangilie basi Bwana.
Kuna watu wengi huwa wanasema kwamba mbinguni watu ni wachache. Ni kweli inawezekana ni wachache, Mungu aliamua huyo mtu kumfunulia kwa namna hiyo ili alete huo ujumbe. Lakini mimi niliona maelfu ya watu, hata kuwahesabu siwezi kujua. Na ninakumbuka hiyo siku, kati ya siku ambazo Bwana alinionyesha mpaka sura za watakatifu walioko kule mbinguni. Kwa sababu katikati ya lile kundi niliwaona watumishi wa Mungu ambao kabisa walikufa, mimi nilikuwa nawafahamu. Walipopita katikati ya kundi nikafanikiwa kuiona sura ya mtu ambaye alikufa. Mimi nilikuwa namfahamu ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yule malaika akaniambia ya kwamba umepata neema ya kuona hiyo sura, lakini watu wote mbinguni hauwezi kujua huyu mwanamke na huyu mwanaume, sura ni hii, mavazi ni sawa. Na ndio maana Yesu alisema hivi, mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa. Tunaoana hapa duniani. Kama ukishindwa kuolewa hapa, basi sasa huko mbinguni usitegemee kuolewa wala kuoa. Haleluya! Kwa sababu hatutakuwa na hii mili. Paulo anasema kutakuwa na mili ya mbinguni na mili ya duniani. Mwili wa duniani ndio huu unaokula na kunywa, huu mwili wa duniani ndio unaoolewa, huu mwili wa duniani ndio unaopata magonjwa na ukafa. Lakini baada ya hapo hatuna mwili wenye kuoa wala kuolewa. Isipokuwa Mungu akitaka kukufunulia juu ya mtu fulani, anairudisha taswira ya picha aliyokuwa nayo duniani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mara alipoinuka Kristo kutoka kwenye kile kiti, alivyokuwa anatoka kwenye lile jengo, ndivyo utukufu ulikuwa unapungua, unapungua, mpaka alipokukanyaga lile lango, utukufu ulibaki ni utukufu wa kawaida. Sikiliza, Biblia inasema mwanadamu hawezi akamuona Mungu akaishi. Ni kweli, huwezi kuishi kwa ule utukufu, ni zaidi ya moto uliochochewa mara elfu zaidi. Utukufu wa Kristo akiwa nao halisi, huwezi kumgusa na wala huwezi kumsogelea. Na hii mara nyingi Mungu anaweza akajifunua kwa namna hiyo kwako, ana maana fulani, lakini yeye anaweza akajifunua kama apendavyo kwa ajili ya watakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo alipotoka tu kwenye kizingiti cha mlango, wale malaika kufumba na kufumbua walitoweka, waliingia ndani nilivyoona, na lile lango lilifungwa. Lakini kufumba na kufumbua, niligundua kwamba Kristo amenishika mkono, tunaenda eneo ambalo halina amani. Na mara nilianza kuhisi ile amani, zile furaha, ile hali ya hewa niliyokuwa naisikia kule haipo tena, haipo tena. Nikashangaa, nasikia kufa kufa, nasikia sijui nikuelezeje. Jamani, niwaambie tu ukweli, dunia tulionayo, asikudanganye mtu, kuna amani. Hata kama unakula vizuri, unalala vizuri, una kila kitu, lakini kiukweli ni kwamba hatuna raha hata kidogo, hatuna. Ukifananisha na mazingira ya mbinguni, hatuna. Hii dunia ni dunia yenye mateso, na ndio maana kumbe Daudi aliita ni bonde la giza. Ni kweli, hii dunia imefunikwa na giza, hujawahi kuona. Hakuna sababu ya kulinga unapokuwa huko duniani. Wewe pambana tu irithi mbingu basi. Na mara nilikuja kugundua kwamba tunateremka, yani tunashuka chini sana, tena kwa kasi sana. Na mara kufumba na kufumbua, mbele yangu nilianza kwanza kuhisi kama ni joto kali. Nikaanza kuhisi kabisa hivyo kwenye mwili wangu kwamba kuna joto, ni joto, yani fukuto ambalo huku sijawahi kuliona. Na mara Kristo nilishuhudia amegeuka. Tena alikuwa na macho ya upole yenye huzuni, yenye maumivu makali. Mimi niliona vile aligeuka. Alipogeuka akasema hivi, utukufu wangu ukufunike. Na mara aliposema tu yale maneno, utukufu wake uliongezeka, ulitengenezeka kama mwamvuli, ulinifunika. Nilikuwa ndani ya ule utukufu, ni kama vile panzi amewekwa kwenye chupa. Niliona vile na nikaanza kutembea nikiwa nimefunikwa kwenye ule utukufu. Sikuweza tena kuhisi kitu chochote, lakini nilishuhudia mbele yangu, niliona moshi unaotoka kama vile unatoka kwenye tanuru lenye yani ni kama maeneo ya dampo kunapokuwa takataka nyingi sana zimechomwa. Mara nyingi huwa unatoka moshi mweusi Mzito sana, nilishuhudia vile mbele yangu, na kisha nilishuhudia kwamba kuna lango mbele, na hilo lango lilikuwa limeandikwa kwa lugha fulani ambayo mimi sijui na siwezi kuielezea. Lile lango lilifunguka, na ndipo nilishuhudia moto mkali, kuelezea siwezi. Na tulikuwa hatua nyingi sana, sio karibu, lakini Kristo aliniambia tazama kwa umakini. Nilipotazama vizuri, kwanza nikaanza kusikia vilio na kelele za watu. Nilisikia mpaka lugha ya kwetu, watu wanalia Kisukuma kabisa. Kuzimu jamani, mbinguni peke yake ndio tutafanana. Kule kuzimu kila mtu atalia kwa lugha yake anayojua. Nilisikia lugha zote. Kuna lugha zingine ambazo mimi sijawahi kuzisikia hapa duniani. Nilisikia kila mtu ana hivyo vilio. Watumishi wa Mungu, vile vilio vinatisha, vinatisha. Na ndio maana mara nyingi nikianza kuelezea ujumbe naanza kulia, lakini kwa jina la Yesu leo sitaki kulia. Niliona vile na nikasikia vile, na zile sauti zilikuwa zinapenya kwenye moyo wangu kabisa. Sikuwa nasikia kwa masikio ya kawaida naona, kwa sababu zile sauti nilikuwa nazisikia kwenye moyo wangu huku ndani, nasikia huku, alafu naanza kuhisi yani vile vilio vinaumiza ndani ya moyo wangu. Na mara ghafla Kristo alikuwa ni mpole sana. Na mara Kristo alinyoosha mkono. Aliponyoosha mkono, nilishuhudia kwa macho yangu katikati ya ule moto alitoka mtu, alisogea mpaka ukingo wa lango. Na yule mtu nilimshuhudia kwa sura yake. Ni ndugu yangu, alikuwa ni ndugu yangu. Ni binamu yangu, alikufa miaka mingi sana wakati mimi nikiwa mdogo. Kama sio miaka 7 hivi alifariki, au nikiwa na miaka 5 hivi. Binamu yangu nilimuona kwa sura yake halisi na nywele zake hizi hizi za kipilipili. Lakini cha ajabu alikuwa akilia anasema, laiti ningejua nisingekuwa huku. Alikuwa akilia vile kwa sababu kulikuwa na nguvu maalum iliyomtoa kule na kumsogeza ili niweze kumuona. Nilishuhudia wadudu, siwezi kuelezea hao wadudu, wadudu weusi waliokuwa wanaingia na kutoka, minyoo yenye vichwa ilikuwa inaingia, yani ikiingilia vinafanya kupishana. Hiyo hao wadudu wanafanya kupishana, wanaingia hapa, akimaliza huku anaingia, wengine wanaingilia huku, yani wanafanya kupishana. Huu mwili wote una matobo, lakini mtu anaishi vile vile. Nilikuwa nashuhudia, halafu nikashuhudia kilio chake alichokuwa analia, machozi ya damu yalikuwa yanatoka, sio machozi ya kawaida. Kila mtu alikuwa analia machozi ya damu yanatiririka, ni damu mbichi ndio inayotoka kama machozi. Na yule mtu alikuwa akilia kwa uchungu sana sana. Mimi sijui kama aliniona, sijui. Lakini Kristo aligundua kwamba ninasikia maumivu moyo wangu. Nilihisi moyo wangu kama unataka kuchomoka kwa maumivu yale. Nilihisi kifo, moyo unauma. Siwezi kukuelezea yale maumivu niliyoyapata siku ile. Kwanza alikuwa ni ndugu yangu ambaye nilikuwa namfahamu. Na mimi wakati anakufa nilijua ni mtu mwema, kwa sababu alikuwa ni dada yangu ambaye alikuwa ni mzuri tu, mtoto wa shangazi yangu. Na mara kulitokea nguvu maalum ilimvuta ndani, ilimvuta ndani. Nilipiga kelele, nikapiga kelele. Kristo nakumbuka alinisogeza, alinishika, akaniweka kifuani. Lakini nakumbuka kabisa nilishuhudia machozi Yesu Kristo mwenyewe alikuwa akilia. Alikuwa akilia. Wakati nawaza ndani yangu, kwa nini amenionyesha ndugu yangu? Nakumbuka pia huu ujumbe wakati naona tayari alinichukuaga mwanzoni kabisa, ameanza kunipeleka kuzimu, alinipelekaga akanionyesha baba yangu mzazi. Nikakumbuka na ile kule kule nililia kwa maumivu makali, siwezi kukuelezea. Nikamwambia kabla sijamuuliza, akaniambia sio kwamba sikupendi, sio kwamba nakuleta kukuumiza, hapana. Nakuleta uone kwa ajili ya watu wangu walioko huko duniani ambao bado wana nafasi kubwa, lakini hawajui kama haya mateso yapo. Akaniambia huu ujumbe nimekuonyesha ndugu zako ili uende ukawaambie ndugu zako. Nakumbuka akaniambia hivyo maneno. Mara kufumba na kufumbua bado nina maumivu makali. Nilishuhudia tena mtu mwingine ameletwa na nguvu ya ajabu.
Akasogea kwenye ukingo wa lile lango lenye moto. Na huyo mtu sikuamini kabisa wapendwa. Alikuwa ni mtu ambaye alikufa. Mimi kipindi fulani nilikuwa bado nasoma. Huyo mtu alikuwa ni mkuu wa nchi yangu. Nilimshuhudia. Niliendelea kulia kilio kisichoelezeka. Nilipiga kelele kwa uchungu. Nilitamani nisitazame, lakini kulikuwa na nguvu ambayo inanilazimisha nitazame. Yaani ni kama kuna kitu kinanicontrol. Yaani siwezi tena kujicontrol, na ninafanya kulazimishwa. Nilimshuhudia yule aliyekuwa mkuu wa hii nchi ya Tanzania. Yuko kule kuzimu. Nilimuuliza maswali mengi sana, kwa sababu nakumbuka kipindi nasoma tulisoma hekima zake. Na ukifuatilia, unaposoma historia ya Tanzania, ni mtu aliyefanya wema hii nchi, amesababisha ukombozi kwenye nchi ya Tanzania. Kwa nini yuko kuzimu? Wakati nawaza hayo mambo, Yesu aliniambia kwa upole kabisa, Esther, sikiliza, hekima ya mwanadamu haiwezi mtu kumpeleka mbinguni, isipokuwa ni wale tu wote walionipokea mimi. Akaniambia, tazama, nilifanyika kuwa njia ya kweli na uzima, lakini wanadamu wanategemea akili zao. Aliongea na mimi kwa maneno mengi yenye upole, na kisha akaniambia, Esther, sikukuleta kuja kukutesa. Hayo maumivu unayoyasikia, mimi kila mara huyasikia wanadamu wanapokuwa wametenda dhambi, na wengi wao hulitaja tu jina langu, lakini kiukweli ni kwamba wamekuwa sababu ya kuniumiza. Na wakati anazungumza vile, nilikuja kugundua ya kwamba yale matobo yote yaliyokuwa yamegongwa misumari yalikuwa yanatoka damu. Yaani yale majeraha yalikuwa ni majeraha mapya. Ilishangaza sana. Mpaka nguo aliyokuwa amevaa ilikuwa imelowa kwa damu. Wakati nalia yale machozi, nilikuwa nikishuhudia machozi ya Kristo yalikuwa yakimwagika kwenye nchi. Akaniambia, mimi ndiye njia ya kweli na uzima. Mtu hawezi kumuona Baba pasipo mimi. Akaniambia, Esther, nakutuma, nenda kazungumze na taifa lako, wasijidanganye, uongozi utawapeleka mbinguni. Hapana. Akaniambia ni kweli kabisa, kuna watu niliwakusudia kwa ajili ya kuwaongoza wengine, lakini wameniasi mimi. Hebu naona, nenda kaiambie Tanzania kuzimu ipo. Akaniambia nenda kaiambie Afrika kuzimu ipo. Akaniambia nenda kawaambie ndugu zako kuzimu ipo. Sio kitu cha kufikirika, ipo na inatisha kuliko unavyofikiria. Nililia sana, na kupitia yale maneno nilisikia nipige kelele nchi nzima wasikie yale ninayoyaongea, na kila mwanadamu ambaye bado ana nafasi ya kuishi asikie hizi habari ya kwamba sio story. Kuna watu wengi wanaposoma Biblia, watumishi wa Mungu huwa wanajua ni story. Sio story, usifanye mchezo. Sio story, ni kitu halisi. Inatisha kuliko unavyofikiri. Mtu mwingine nilipokuwa nashuhudia akawa anasema huyu Esther ni msanii tu. Sikiliza, mara nyingine ninaposema ujumbe huwa nahisi moyo wangu kama una maumivu unatoka. Na mara nyingi sana ninaposema ujumbe, nataka nikuibie siri moja. Yesu huwa ananipa macho ya roho kumuona kila mmoja niliyepomba. Najua kuna mtu mwingine unaona ni kawaida sana, lakini nikwambie ukweli, mtumishi wa Mungu sio kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida.
Fanya tathmini. Hebu ona hayo unayoyafanya yana mwisho. Yana mwisho. Usifikiri ukifa ndio umemaliza safari. Hapo ndipo unapoanza safari ya kudumu. Kama ni kuzimu, ni milele utateseka. Kama ni mbinguni, ni milele utakuwa na furaha. Ndipo Kristo aliniona moyo wangu ninavyoumia, kwa sababu nilitamani nipige kelele, kila Mtanzania asikie, kila Mwafrika na dunia nzima wasikie, kwa sababu kule nilishuhudia kuzimu kulikuwa na watu wa kila lugha na kila kabila na kila taifa, na kila mmoja alikuwa analia kivyake. Akaniambia ni heri watu hawa wasingezaliwa. Yeyote aliyezaliwa, yeyote atakayeonja mauti, hukumu ni sehemu yake. Yaani maadamu umezaliwa tu inakuhusu. Mara Kristo alinitoa pale. Kiukweli alinitoa kimiujiza. Nilianza kuhisi ile hali ya kibinadamu nahisi. Lakini nilikuja kugundua ya kwamba tulikuwa juu kwenye anga, lakini niliona ilikuwa ni hapa duniani. Kwa sababu nilishuhudia huku chini alivyoniambia hebu tazama. Niligundua kwamba ni hii dunia ninayoishi mimi. Lakini kitu cha ajabu nilichokiona, niliona hii dunia, wapendwa wangu, imeshikiliwa na nguzo kidogo sana. Na hiyo nguzo ya hii dunia ilikuwa ni kama kitu kimeliwa. Yaani huku chini kimeliwa, kamebaki kancha kadogo sana hafu yaanguke. Akaniambia, tazama Esther, hizi ni siku za mwisho. Hii dunia muda wowote inaweza kuanguka. Lakini akaniambia, tazama vizuri hii dunia, watumishi wa Mungu, yani ukiwa kule juu unapotazama hii dunia, mimi niliona, jamani, sikuona hiki kijani tunachokiona. Hii miti nilikuwa naiona ni ile miti tayari ilikwisha kukauka, yani hata kama kungechomwa kiberiti kungechomeka hii dunia yote. Sikuona kijani kabisa. Nilikuwa naona ni kitu ambacho kimechoka. Yani hata sijui nikuelezeje mtumishi wa Mungu nilivyoona. Haki ya Mungu, vitu vyote ni umati, hakuna maana. Niliona hivyo, lakini cha ajabu nikaona watu wa kila aina, watu ni wengi wanatembea, wengine wanaingia kanisani wanaomba, mwingine anaomba, mwingine anasali, wengine wanafundishana, wengine wako kwenye biashara zao, wengine wanaendesha magari. Yani niliona watu hivyo, kila mtu ana shughuli zake. Lakini Kristo akaniambia kuna kitu nataka ufahamu. Na mara nikaona katikati ya hawa watu ambao kila mtu ana shughuli yake, niliona viumbe wengi kuliko idadi ya wanadamu. Wakati nashangaa, nilishangaa sana. Nikaona, akaniambia tazama vizuri, katikati ya watu wengi kuna baadhi ya watu nilishuhudia mtu mwingine anatembea amefunikwa na giza. Na ukimwona mtu anayetembea amefunikwa na giza, ana viumbe hata 10 wamemzunguka. Hao viumbe wanaofanana kama wanadamu. Lakini nikashuhudia mwingine anatembea, wanamnyemelea, yani wanamtafuta kama wanamuwinda, lakini hawawezi kumkaribia. Mwingine wameshamsogelea kabisa, wamembana, yani wanafanya kumuongoza. Mwingine anawaambia nenda kazini. Yani nikawa naona wale viumbe wanazungumza na huyu mtu wa huku ndani. Yani unasikia, sikiliza nikwambie, mawazo yote yanatokana na hao viumbe. Ukisikia ndani yako unamchukia mtu, yupo kiumbe anayekulazimisha uchukie, ukasirike, yupo kiumbe. Nikashuhudia hivyo, lakini katikati ya watu wale niliona watu wa tofauti tofauti. Nikaona mtu mmoja ambaye alikuwa anatembea Hapa kwenye utosi wake ni kama kitu kimetoka huku ndani kikatokea hapa cheupe, kikachomoza mpaka juu, kikageuka kikawa kama mwamvuli. Yaani ule utukufu niliouona kule Yesu alionifunika mle tukawa ndani, nikamuona huyo mtu. Huo utukufu umetokea kwenye kichwa chake ukachomoka ukawa kama kimvuli, halafu ukamwaga hivi, umemzunguka. Alipokuwa anatembea mita nyingi mbele, ule mwanga unatangulia mbele yake, upo nyuma yake, upo pande zote nne, upo huo mwanga umemzunguka. Na huyo mtu nilishuhudia wale viumbe alipokuwa akikaribia walikuwa wanakimbia mita nyingi nyingi sana. Lakini nikashuhudia mtu mwingine mwanga wake umeshatoka kwenye mwamvuli, kameshakuwa kamwanga kadogo tu kanamfunika tu hapa. Sasa wale viumbe wako karibu na yeye, wanamuwinda, yaani wanasubiri huu mwanga uzimike wawe pamoja naye. Nikashuhudia mwingine kwamba haka kamwanga kamebaki kadogo tu hapa. Sasa wale viumbe wako kabisa wamemsogelea yani, halafu mwingine nilishuhudia alikuwa anatembea na wale viumbe sita. Lakini nikagundua yule mtu hapa kwenye utosi kumebaki tu kama kulikuwa na, unajua mtu aliyeungua sana baki na kovu. Nikaona vile, yaani tayari ule mwanga alikuwaga nao ukazimika, kwa hiyo nikabaki kama kovu. Nikamuuliza maswali, hao ni kina nani? Akaniambia hawa ndo viumbe, yaani roho za shetani ambazo zimetumwa duniani kwa ajili ya kuja kumdanganya mwanadamu. Soma kwenye Timotheo, roho zidanganyazo. Naomba tusome
Timotheo ngapi?
Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza.
Biblia inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Haleluya. Kwa hiyo nikashuhudia vile huyo mtu Kristo akaanza kunieleza ya kwamba mtu huyu unayemuona anatembea na hao viumbe sita, lakini alikuwaga na mwanga hapa, na huo mwanga ulikwisha kuzimika. Baada ya kuzimika, hawa viumbe ndio wanaomuongoza na ni roho za shetani ambao wanamdanganya huyu mtu. Na nilishuhudia yule mtu alikuwa, wale viumbe ni kama wana, yani maneno yao ni kama remote. Yani ndio maana mtu mwingine unamkuta amezungukwa na vizambi vingi tu na kuviacha hawezi. Mtu yule nilishuhudia hivi alikuwa na roho ya uzinzi, kuacha uzinzi hawezi. Kiumbe wa uzinzi alikuwa naye, anauchochea mwili wake atende dhambi. Nikashuhudia kiumbe mwingine anapambana na kiungo kinachoitwa ulimi tu, awe muongo. Nikaona kiumbe mwingine anapambana na mawazo machafu mabaya, chuki, anapambana. Huyo mtu kulikuwa na dhambi sita zinazomzinga kwa wepesi na hawezi kuziacha. Kristo akaanza kunifundisha kwa upana sana. Akaanza kuniambia, unaiona hii dunia. Tena Kristo akaanza kuona uchungu. Akasema, mimi Esther sifurahishwi na kifo cha mwenye dhambi. Waambie waweze kumshinda shetani, kuzishinda hizi roho zilizomwagwa hapa duniani. Nikapiga kelele, nikalia sana, nikamwambia Bwana, tutapataje kupona? Akaniambia, sikiliza Esther, je, hukusoma neno langu linasemaje? Ya kwamba mimi ni nuru ya ulimwengu. Tena hii nuru inang'aa gizani. Na ndio maana umewaona huyu mtu nikiwa ndani yake atafanya hiyo nuru ambayo umeiona ni mimi niliyeko ndani, yaani nilikuja katika Roho Mtakatifu. Hebu naomba usome kitabu cha Yohana 14. Yohana 14 wa 17 18.
mstari Biblia inasema, 14, 17, 18. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Haleluya. Akaniambia, je, hukusoma? Nilisema kwamba ninaondoka, sitawaacha yatima, ninarudi kwenu na nitakuja kukaa ndani yenu. Akaniambia ya kwamba sikiliza, kama hujui Esther, mimi nilikwenda mbinguni, lakini nilikwisha kurudi ili niwaongoze kama nilivyokuwa naweza kuwaongoza wanafunzi wangu nilipokuwa duniani. Akaniambia ya kwamba nilipopaa mbinguni, nilirudi siku ya Pentekoste, nilirudi katika Roho Mtakatifu, na ndio maana Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa Kristo. Kwa nini anaitwa mtakatifu? Yesu Kristo ni mtakatifu, ni yule anayetusaidia kushika sheria, na Roho Mtakatifu akikaa ndani yetu, Yesu Kristo anakaa ndani yetu, na akikaa ndani yetu anafanyika kuwa nuru ya kutumulikia katika giza, anafanyika kuwa kiongozi wetu katika kila eneo, anakuwa kiongozi wetu. Niliendelea kuuliza maswali. Akaniambia ya kwamba sikiliza, mwanadamu hawezi kuishinda hii dunia pasipo msaada wangu. Na ndio maana niliwaambia wanafunzi wangu ya kwamba jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu na ninyi mtaushinda. Lakini mtaiushinda huu ulimwengu kwa kanuni. Akaniambia ya kwamba nilisema hivi, mtu akinipenda atazishika amri zangu, na mimi na Baba tutatoka mbinguni, tutakuja kufanya makao ndani ya mtu. Na ndipo aliponifundisha ya kwamba nijazwe na Roho Mtakatifu kila siku na nitubu kila wakati, kwa sababu kuna vitu vingine vya kawaida kabisa, lakini kuna roho inayokusukuma ufanye, alafu wewe hujui. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona vile, kisha akaanza kunifundisha uwezo wake ulivyo. Akaniambia hivi, watu wengi hawawezi kushinda dhambi kwa sababu sheria zangu hawazishiki, na kwa sababu hawataki kufuata kanuni ambayo mwanadamu hawezi kujiongoza isipokuwa anategemea kuongozwa. Akaniambia ya kwamba na shetani amepata nafasi kubwa sana huku duniani. Hii dunia inaongozwa na shetani kuliko kuongozwa na Mungu. Na ndio maana kuna mambo mengi tunayaona. Nikwambie tu ukweli, mtumishi wa Mungu, unaweza ukawa umesimama hivi, jitahidi sana, na unaweza ukamtazama tu mtu hivyo ukasikia vibaya. Ni ile roho inakulazimisha ukosee sheria, halafu unapokuwa umekosea ile sheria ya Mungu kutoka huku ndani, Roho Mtakatifu anaondoka. Na ndipo pale aliponifundisha akaniambia, Roho Mtakatifu unaweza kumfukuza, Roho Mtakatifu unaweza kumzimisha ndani yako, yupo lakini ukamzimisha asitende kazi, yaani asiwe kiongozi wa maisha yako. Tokea kipindi kile mimi alinifundisha mpaka vitu vidogo vidogo kabisa nimshirikishe yeye. Mimi hata naweza nikapata hela, lazima niulize hii hela inaenda wapi, kwa sababu unaweza ukajaribiwa hata kwa vitu vidogo vidogo. Akaniambia, tazama, mimi sikuwaacha yatima, nipo duniani kwa ajili ya kuiongoza hii dunia. Akaniambia, niliona kama ningeendelea kubaki katika mwili, wokovu usingeifikia dunia, lakini nilirudia ile hali ya uungu, ile hali ya uroho. Yaani hapa tulipo Yesu yupo, na kama kuna mtu mwingine yuko pale anamuita Yesu yupo, na hata kama kuna mwingine yuko dunia nzima yupo kwa wakati huu, yupo popote, anaonekana popote, anajibu popote, anasema popote, muda wote. Kwa hiyo alivyoenda, alirudi katika roho ili kutuongoza.
Na ndio maana anasema ya kwamba huyo Roho atakapokuja, hao watu wengine, watu wa ulimwengu hawawezi kumuona, lakini nyinyi mtamuona kwa sababu anakaa ndani. Anakaa. Sasa umenielewa hapo? Hapa ndio chanzo cha kanisa kuanguka, ni kutokuwa na Roho Mtakatifu. Kanisa kimsingi linatakiwa liwe na Roho Mtakatifu kuanzia kiongozi mpaka waumini wote. Tunatakiwa kuwa na nani? Tunapokuwa tuna Roho Mtakatifu, kwanza unampata Yesu wako kibinafsi. Sikiliza mtumishi wa Mungu, siku ya kufa hautataka, yani hautasubiri siku, nasubiri siku atakayokufa mchungaji Yohana ili niende naye akanitetee. Hakuna, ni wewe peke yako. Hautasubiria kwamba mpaka atakapokufa mama yangu. Hakuna. Siku ikifika utaenda peke yako, na hukumu inakuhusu wewe peke yako. Yesu aliongea na mimi kwa maneno yenye uchungu sana hiyo siku. Niligundua kwamba kumbe Yesu Kristo huwa anaumia sana. Na wale viumbe utawashinda kwa kanuni ya kukaa na Roho Mtakatifu tu. Kuna sehemu moja nilizungumza nikasema kwamba kuna mahali nilienda nikashangaa sana mtu mmoja aliyekuwa ananena kwa lugha, lakini mimi nikaja nikagundua sio roho anayenena ndani yake, ni roho mchafu. Unajua ni kwa nini? Nisikilize vizuri hapa. Kuna watu wengine unaweza ukajua unanena kwa lugha, kumbe mapepo yananena ndani yako. Na hii inatokana na nini? Unajua watu wengi wamemzoea Mungu. Ulijazwa Roho Mtakatifu miaka 2 iliyopita, mwisho wa siku ukabaki tu unasema lalalala, lakini sio yule roho halisi ambayo unatakiwa kujazwa kila siku. Mimi huwa nashangaza, hivi Roho wa Mungu amekufurika kweli utakaa una matunda ya mwili wako? Na ndio maana Roho Mtakatifu hapa akishuka, mtumishi wa Mungu, inawezekana usijitambue kabisa. Kwa hiyo nikawa nafundishwa ni kama vile chupa ambayo inajazwa maji. Nisikilize vizuri. Unafananishwa hivyo Kristo, mtu wa Mungu, mtu wa Kristo uliyetengwa maalum kwa ajili ya mbingu. Unafananishwa na chupa ambayo inatakiwa kila wakati ijazwe maji, na ndio maana inaitwa kujazwa na Roho Mtakatifu. Hivi unaelewa maana ya kujazwa? Hivi chupa kama ni nusu imejaa hiyo, eh? Kuna watu wengi katika maisha yao ya Ukristo hawataki kujazwa. Inawezekana uliwahi kujazwa. Yaani, sikiliza, unapokuwa umejazwa, unavyojazwa ile chupa ikajaa maji, ikafurika. Inapofurika, sikiliza, maji si yataanza kutiririka. Maji yakianza kutiririka, jamani, si yataanzia kwenye ile chupa, ndo yanamiminika kwenda chini, si ndio? Ndio ile niliyoiona, ule mwanga umetokea juu ukamfunika yule mtu kama kimvuli. Sio, unanielewa? Inaanzia wapi? Watu wengi hatuwezi kushinda vita. Paulo anasema hivi, kupigana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Sikiliza, kama hujafurika, maana yake yale maji, yani ule ujazo wa Roho Mtakatifu ukatoka juu ukamiminika, maana yake yani ule ujazo ukimiminika, si ninakuwa ndani ya ule ujazo, si ndio? Hivi kuna mtu atakuja kunishinda wapi? Nani atakushinda? Una ujazo wa huyo Roho Mtakatifu. Jamani, Biblia inasema hivi, huyo Roho wa Kristo aliyemfufua Kristo katika wafu atahuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Sijui unanielewa? Magonjwa yatatoka wapi ikiwa tumefunikwa na upako? Watumishi wa Mungu. Na ndio maana Biblia inasema Paulo, mimi napenda sana kujifundisha kwa Paulo. Paulo alijaribu kumweleza sana huyu Roho Mtakatifu kwa sababu alikuwa anajua kanuni. Yesu siku ile alinifundisha akaniambia, sikiliza Esther, mimi napatikana kwenye uhusiano, na ndio maana mimi Kila siku nilipokuwa nikimaliza kuhudumia watu, nilikuwa napanda mlimani kwenda kuomba usiku kucha. Maana yake nini? Alikuwa anaenda kuwasiliana na baba yake. Hakutaka ule uhusiano wa kwake na baba yake ukatike. Sikiliza, hii dunia ukijisahau kuwasiliana na Mungu, dunia itaingia tu kwenye maisha yako na utajikuta umekuwa mtu wa duniani ingawa uko kanisani. Akanifundisha, akaniambia na ndio maana akaniambia kila siku nijazwe na nguvu. Ni Roho Mtakatifu nitajazwa wapi kama siko kwenye maombi? Nitajazwa wapi? Kama toka asubuhi nimeshinda kazini, nikarudi nyumbani nikafika baba yangu asante, nikalala. Huo ujazo unatoka wapi? Maana yake ndio mwisho wa siku unakuwa uko nusu. Sasa ukiwa nusu, hapo ambapo hakuna ujazo wa Roho Mtakatifu kuna nini? Maana yake kuna dunia. Si ndio? Hichi ndio chanzo cha dunia kuingia kwenye mioyo ya watu walioteuliwa na Mungu na wakaishi maisha ya ushetani ingawa wako katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nilipopelekwa kule paradiso, nilimwona Paulo alikuwa na taji kubwa kuliko wanafunzi wote wa Yesu. Wote. Na nilishuhudia zile kazi zake alizokuwa akizifanya. Aliniambia ya kwamba huyu mtu alikuwa ananipenda, hakuna siku ambayo alipitisha bila kumtafuta Kristo. Jamani, ukisoma vitabu vyake anasema hivi, mimi kama kunena kwa lugha na nena kuliko wote. Si unanielewa? Hivi kunena kwa lugha si ni ile mtu amejazwa? Hebu tuende kwenye kitabu cha Wakorinto hapo utanielewa ninachomaanisha. Wakorinto 14.
Korinto ngapi?
14, 19.
Anasema hivi 14:19.
Ndio.
Lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu.
Yes, yani sikiliza mchungaji. Hapa niliposimama, hata kama atakuwa ni Roho Mtakatifu yuko ndani yangu, lakini nanena kwa sababu ninahubiri. Ni maneno machache ya kuhubiri. Sio, unanielewa? Kwa sababu siwezi kusimama kuanzia asubuhi na nena nahubiri mpaka jioni. Endelee, utanielewa ninachomaanisha. Maneno matano ya kufanyeje? Ya kunena katika kanisa, yaani kuhutubu. Na ndio maana kuna sehemu nyingine alizungumza akasema ni heri kuhutubu, lakini swala la wewe na Mungu wako ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana kuna watu hawana hata neema ya kuhubiri, lakini ukimtazama ana connection na Mungu, amefunikwa na uwepo wa Mungu na hana hazina mbinguni. Kwa sababu hana muda mwingi wa yeye na Mungu wake. Uhusiano wake na Mungu ni mkubwa kuliko kutenda.
Anasema nipate kuwafundisha wengine zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha.
Sasa umeona? Haya, nisome. Kuna point hapo umeiacha ambayo naitaka mimi. Korinto wa kwanza 14.
Ndio.
Mstari wa 19, Biblia inasema, lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu. Yaani hapo ni kwa akili zangu. Hapa na akili yangu inatumika wapendwa. Akili yangu, ningekuwa sina akili, Roho Mtakatifu ninapofundisha natumia akili yangu kufikisha ujumbe. Sio, unanielewa? Ameishia kwa akili zangu. Sio, unanielewa? Akaweka ukomo. Maana yake hii ni point inayojitegemea. Anaendelea anasema hivi, nipate kuwafundisha wengine. Yaani wakati ninapokuwa kuingia kuwafundisha wengine, namwambia Roho Mtakatifu, tumie hii akili yangu, nitumie, yaani akili yako iwe juu ya akili yangu ili niwafikishie ujumbe watu wako. Sijui unanielewa? Tunaendelea. Anasema zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha. Hivi nikianza kunena raba shanda raba sika, yaani nikafika tu hapa nikaanza eketekete rapa pa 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 riba shanda raba saka, utaelewa ninachomaanisha.
Fikishia ujumbe watu wake. Lakini ninapofika kwenye kushindana vita vya kiroho, ni lazima niende katika roho, yaani Roho Mtakatifu sasa achukue nafasi ndani yangu kwa ajili ya kunisaidia. Tusome katika kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 8. Twende kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8.
Warumi 8 mstari wa ngapi?
26.
Biblia inasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Haleluya. Nakumbuka siku moja, mimi napenda kujitolea ushuhuda mwenyewe. Siku moja nilishangaa, nilikuwa tu nimekaa hivi. Mimi mara nyingine hata kama nikiwa napika, kama kuna vita, utashangaa wingu likinivaa, naanza kunena kwa lugha. La pa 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 pa. Sasa hiyo siku ilikuwa ni siku ya, kama sikosei, sijui ilikuwa ni sherehe ya wamama kama sikosei. Ni miaka mingi iliyopita. Nilikuwa napika jikoni. Sio, unanielewa? Pale kanisani mchungaji, kama ulishawahi kufika pale, zile ngazi za mbao zamani tulikuwa tunapitia pale wote, tunaingilia kwenda kwenye ile kanisa dogo. Sasa wakati mimi nakoroga hivi, mara nikasikia kunena, nikaanza pa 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 rapa shandalabasika. Jamani, dakika 5 mtoto wangu alikosa kufa. Alikuwa kwenye ngazi, akaanguka kutoka kwenye ngazi ya kwanza, ametanguliza kichwa, angeshuka kichwa. Bahati nzuri wakati anapanda, wakati anataka kuanguka, na shemasi alikuwa anapanda, alikuwa kwenye ngazi ya pili, akamshika. Alivyomdaka wakaanza kushuka, waanguke wote, waangukie shingo. Si unaelewa? Akatokea mtu, watu kama watu wanne msururu ndo wakasaidia. Lakini pale pale, yani wakati mimi nanena dakika 5 nikasikia kelele. Maana yake nini? Huyu roho huwa anaona kitu kitakachotokea kabla ya sisi kuona, na hiyo ni njia rahisi ya kuyashinda mashetani yaliyomwagwa duniani.
Amen.
Nikaanza kunena kwa lugha, nimenena dakika 5 nikasikia watu kule, yani maana yake wangekufa watu kama wawili au watatu kwenye ngazi zile, au wangevunjika shingo. Lakini Roho wa Kristo alianza, maana yake alipeleka mapema msaada kabla ya sisi wengine wote hatujui. Sio, unanielewa? Siku moja tena nilikuwa Sauzi mwaka jana tu. Mtoto wangu alitoka shule, mimi sikuwepo. Na wasiliana nao tu kwenye simu. Sasa niko tu nimeamka, nilipoamka asubuhi nikasikia, yani nikasikia ndani yangu kunena, nikaanza pa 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 rapa shandala basika. Na nena sijui hata ninachokiomba. Mimi namwamini Roho wa Kristo. Yesu huwa anaomba yeye mwenyewe. Sikiliza, Biblia inasema hivi, ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba akiwaombea nani? Watakatifu. Yesu ameketi kule, lakini ameketi kwa namna ya kiwiliwili, lakini yuko ndani yetu katika Roho Mtakatifu, anatuombea kutoka hapa ndani. Wakati nanena kwa lugha, dakika 5 hazikupita, nikasikia sauti ya mtoto wangu analia. Kabisa, nikasikia kama niko naye. Analia, ananiambia mama naumia. Kumbe mwanangu kule ameshikwa na hali, anatapika na kuharisha na yuko hali mbaya. Mimi sijui. Baba yake nikapiga simu akanificha, hakutaka kuniambia kwa sababu nilikuwa kwenye huduma. Anatapika na kuharisha, ana hali mbaya. Mimi ni moja kwa moja nikajua kuna tatizo kule nyumbani. Nikanyamaza, lakini nikaamini. Wakampeleka hospitali akatibiwa, akarudi, akaendelea vizuri. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kuna mambo yasingetupata. Mimi mara nyingi sana kama kuna jambo fulani nataka kutokea, lazima nitasikia huku ndani, na nikisikia naingia kunena kwa lugha, haijalishi niko wapi, nipo popote. Na ndio maana sikiliza nikwambie, unapokuwa na uwezo wa Roho Mtakatifu muda wote umefurika, maana yako umefurikwa na ule utukufu wa Mungu, hakuna chochote kibaya kitakachokukuta. Na ndio maana Paulo anajisifia, anasema kama kunena kwa lugha nanena kuliko wote. Na ndio maana Paulo kati ya watu ambao wametenda kazi huku duniani sana kuliko hata wanafunzi wa Yesu ni Paulo. Na miujiza mingi imetendeka mingi kwa Paulo. Kwa sababu gani? Alikuwa muda wote amefunikwa.
Na ndio maana nisikilize, kati ya watu ambao tunashuhudia miujiza, aligongwa na nyoka mpaka wakasema huyu ni mwana wa miungu, akagongwa na nyoka alafu akufa. Wenyeji wa mji wametoka katika ile bahari, wametoka kwenye bahari, wamevuka kutoka kwenye ule msukosuko wa kuvunjikiwa na meli. Sasa Paulo anakusanya kuni, nyoka mwenye sumu mkali akamgonga, watu wakasubiri atakufa. Hakufa. Sikiliza, kwa sababu hakuwa Paulo, mwili wake ulikuwa umefichwa na ile nguvu ya Yesu Kristo aliyekwisha kufa, akaonja mauti, akafufuka, akawa hai. Kwa hiyo na mwili wa Paulo ulikuwa hai.
Amina.
Sio, unanielewa mtumishi wa Mungu? Hapa nakuelezea kanuni. Tafuta kanuni za kumshinda huyu shetani. Na kuhakikishia mimi, ukiwa na Roho Mtakatifu muda wote, unasikia Biblia inasema hakutakuwa na lisilowezekana kwetu, si ndio? Niwaulize swali, yote yanawezekana? Jamani, si tuna vilio vingi tu. Wangapi hawana vilio hapa? Tumshukuru Mungu kwa pamoja kwa ajili yao. Wote tuna vilio. Lakini unajua ni kwa sababu gani? Hatuna ule ukamilifu ambao Kristo aliuacha. Na wakati mwingine wale viumbe wanatutumia hata bila kujua. Wakati mwingine tumefanyika kuwa makwazo kwa wengine bila kujua. Wakati mwingine ile pepo, kale kapepo ka kiburi kako ndani yetu bila kujua. Sijui unanielewa? Sijui unanielewa mtumishi wa Mungu? Ni vizuri kanisa turudi kwenye asili yake. Kristo aliacha kanisa lenye uwezo wa kushinda vita yoyote. Kristo aliacha kanisa lenye uwezo wa kupigana vita ya aina yoyote na ikashindwa. Haleluya. Leo ninatamani kila mmoja mtafute Roho Mtakatifu. Nafikiri umenisikia haya maneno niliyosema, na kwamba pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi jambo lolote. Ndio maana ni rahisi tu dhambi kutushinda, shetani kuchukua nafasi yake katika maisha yetu. Ni rahisi sana. Naomba tusimame, watumishi wa Mungu.